Ni namna gani Simba wamejidhatiti kwa ajili ya kutaka kulinyakua kombe hili kutoka kwa mikono ya watani wao wa jadi, yani Young Africans Yanga, kwenye msimu huu wa 2024/25. Na pia vile vile tunaona ni namna gani ambavyo wanalitaka kombe la shirikisho barani Afrika yani CAF Confederation Cup, na ndio maana mpaka sasa hivi Simba anapambana vilivyo ili aweze kurejesha heshima kwenye klabu yake na pia heshima kwenye nchi yake, heshima ambayo ilikuwa imeshapokwa kwa muda mrefu, ambapo Yanga ndo amekuwa akidominate kwenye game na kujijengea sifa na kujizolea umaarufu, lakini sasa Simba amekuja kwa namna ya kutaka kurudisha utawala kwenye himaya yake. Ndio mechi ya jana ilikuwa ni mechi yenye mvuto sana, ambapo Simba alikuwa ni mgeni pale Kaitaba alipokuwa anamenyana vikali na Kagera Sugar, ambapo Simba alikuja akashinda ushindi mzuri mnono wa magoli 5-2. Hii inaonyesha kwamba Simba anatafuta kuwa ndo bingwa wa mashindano haya ya ligi kuu NBC Premier League msimu huu wa 2024/25, na vile vile anataka awe ni bingwa mwenye wastani mzuri wa magoli ya kufunga na kufungwa. Mpaka sasa hivi Simba amecheza mechi 13 na amejizolea alama 34, huku akifuatiwa nyuma na Azam ambaye tayari ameshacheza michezo 15, alafu Yanga akiwa amecheza michezo 12 akiwa kwenye nafasi ya tatu. Tunasema vipi? Tunasema ya kwamba Yanga kwa safari hii msimu huu asipokuwa makini asahau ubingwa wa NBC Premier League, ambapo dhahiri shairi unaonekana unakwenda Msimbazi. Na wekundu hawa wa Msimbazi wamejipanga vizuri sana, kuanzia kwenye kikosi chao, kuanzia benchi la ufundi, kuanzia kwa mashabiki. Hivi juzi tumeona mashabiki wa Simba wameweza kutangazwa na CAF kuwa ndo club bora yenye mashabiki wazuri. Huu ni ukweli. Simba imejipanga msimu huu, haitaki kusikiliza huruma za mtu, na ndio maana hata kauli yao ubaya ubwela, ubaya ubwela wataitembeza zaidi kwenye ligi kuu, na mimi naamini ya kwamba kwa mwenendo huu kombe hili la ligi kuu linaweza kwenda Msimbazi. Hebu tuende kwa statistics. Mpaka sasa hivi Simba ana magoli 29 na ameruhusu magoli 5. Na haya magoli 5 ameyaruhusu means kwamba ana goal difference ya magoli 24. Maana yake ni vipi? Ukiangalia wachezaji wa Simba ambao ni wa kigeni pia wote na wazawa wanajidhatiti kuweza kujaza kwenye kapu la magoli idadi kubwa ya magoli. Mpaka sasa hivi kinara wa magoli kwenye Msimbazi ni Jean Ahoua akiwa na magoli yake 6 na pia ana assist kati ya 4 au 5. Alafu anafuatiwa na Leonel Ateba akiwa na magoli 5, alafu Dese Mukwala akiwa na magoli 4. Tusiwasahau na mabeki wa Simba, nao wanaonyesha juhudi kubwa ya kujaribu kuchangia idadi ya magoli kwenye kapu la magoli. Mfano tukimwangalia Fabrice Ngoma ana magoli 2, tukimwangalia Che Malone Fondoh ana magoli 2, pamoja na Shomari Kapombe ana magoli 2. Kwa assist pia mabeki kama Shabalala wanaweza kufanya assist, maana yake wana push kwa nguvu kuweza kuhakikisha Simba inashinda kwa kishindo. Mimi nampongeza sana kocha Fadlu kwa sababu kwa upande wa rotation ameweza kuonyesha kwamba anafanya rotation kwa asilimia zaidi ya 70 pasipo kujali, na kila anachokifanya kinazaa matunda. Huyo ni kocha ambaye hakuimbwa sana, watu hawakutarajia makubwa kwake, lakini mpaka sasa hivi mechi 13 yeye ana clean sheet 10 tunazoweza kusema. Pia tunampongeza